Bungeni imewasilisha bajeti ya Wizara ya Maji na niko na mbunge hapa ambaye atatueleza ni kwa namna gani bajeti hii inakwenda kuwainua na kumaliza kero ya maji miongoni mwa Watanzania hasa kwenye jimbo lake.
Kiukweli Wizara ya Maji wamewasilisha vyema bajeti yao na ninafikiri kama wataenda kuitekeleza sawasawa na vile wasilisho lao lilivyokuwa zuri, Watanzania wengi wataenda kunufaika. Lakini especially Watanzania ambao tunatokea kwenye sehemu za vijijini. Kwa mfano kama mimi natokea jimbo ambalo ni vijiji na vijiji 72 vyote ni vijijini. Kwa hiyo tuna changamoto nyingi sana ya maji. Lakini pia sambamba na wasilisho lao la bajeti, tunaendelea kuishauri serikali na tunaendelea kuisihi wizara ambayo inasimamia maji waendelee kuona ni kwa namna gani wanaweza wakatumia vyanzo vya maji ambavyo tumejaliwa na Mwenyezi Mungu. Mfano tuna bahari, tuna kwa mfano kwenye jimbo langu tuna ziwa Rukwa, lakini pia tuna mto mkubwa ambao unabeba jina la jimbo, mto Momba. Kwa upande wangu na sehemu zingine ambao ni tofauti na jimbo la Momba ambapo kuna vyanzo vya maji vya uhakika. Kwa mfano mikoa ya Rukwa na Katavi, Songwe, tunao ziwa Rukwa, tutumie hizo vyanzo. Lakini wenzetu wa kanda ya ziwa ambao wana ziwa Victoria na maziwa mengine tutumie hivyo. Lakini ambao wako sehemu za bahari. Kwa hiyo wasilisho ni zuri, bajeti inaonyesha itaenda kuwasaidia Watanzania kwa kiwango kikubwa vijijini pamoja na mijini, lakini pia tunaomba serikali izingatie hilo, kutumia vyanzo vya uhakika vya maji ili tuweze kupata maji kwa wingi. Hatuwezi tukawa tunaendelea kulia na maji ili hali tuko karibu na mto. Kwa serikali isikilize hilo, iendelee kuongeza wataalamu katika kwenda kufanya jambo hilo. Lakini tunaendelea kuwaomba watumishi wote na wataalamu wote ambao wako kwenye Wizara ya Maji waendelee kuwa waaminifu. Wao ndo wamekuwa ni changamoto kubwa kukwamisha mambo haya, kwamba wanapopewa jukumu la kusimamia wanasimamia kwa kulegalega na wakati mwingine kutokuwa waaminifu. Iko miradi mingi sana ambayo serikali ilitoa pesa kuwekeza kwenye maji, lakini ukitembea utakuta miradi hiyo imegharimu hela nyingi, billions of money, lakini haifanyi kazi. Ni kwa sababu gani? Ina maana kwamba wale watu ambao walienda kuinstall ile miradi hawakuinstall kwa uhakika au hawakuinstall kwa uaminifu. Yani hakuna value of money. Miradi inaonekana ina hela nyingi, lakini haifanyi kazi sawasawa na vile ilivyokuwa imekusudiwa.
Shukran sana.
Asante sana Emilia.